Mpira katikati ya watu. Kwa hiyo pia timu ya kuona kwamba hawa wana wachezaji bora zaidi. Lakini goli la kwanza ni concentration. Hawezi kutoka mtu akakimbia akaenda kupiga kichwa ukiwa unajua sasa huyu mtu mrefu kwa nini anakimbia? Kwa nini atoka? Ilikuwa lazima aende na mtu akumdisturb kufanya waruke wote, apoteze nguvu ya kupiga ule mpira kama alivyokuwa akiutaka, kwa maana ya target, lakini nguvu sio na nguvu kwenda kwenye goli la Simba. Ndio vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya. Berkane sio kwamba eti wakiwa hapa hawawezi kushinda. Niliwaona mimi mechi moja hata Simba imeenda kucheza na Bravo. Tukiwa pale Angola na wenyewe walikuwa wako pale wamekwenda kucheza na timu ya Angola, sikumbuki ni Esperanza au nani. Lakini ukiona cheza yao ni kama vile wazembe fulani hivi. Lakini ni timu ambayo wanacheza kwa utaratibu, kwa kuhakikisha vitu vyao vinakwenda kwa uhakika with a very high concentration of what they want au what they planned. Kwa hiyo ni kazi ya Simba sasa kupambana na hicho, na hicho ni maana yake na nyinyi lazima muwe mna ile motive ikiwa juu kwamba mnataka kufanya kitu fulani na chenyewe kifanikiwe hivyo. Sasa wako tayari kwa hilo? Kama wapo tayari kwa hiyo, ushindani utakuwepo, mashabiki watawaunga mkono. Lakini kama hicho hakipo, mashabiki wanaweza wakawaunga mkono lakini siwe successful. Na mwisho mimi huwa nasema hivi, haya mambo yote mnafanya, Simba wanajiandaa na nini, watu wanakwenda kuwashangilia, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua mwisho wake unakuwa ni nini. Kilichopangwa kinakwenda kutokea. Lakini kama hivi, kila mtu afanye kazi yake. Simba waifanye kazi yao vizuri na watu wasiwekeze kuna kwenda ulaumu na nini. Nimesikia kule hadi walifanyiwa vurugu hadi waamuzi na nini, si ndio? Lakini Simba wao wajiwekeze kwenye kucheza mpira na mambo mengine wayaache.
Sawa, kwa kumalizia hapa kwenye kikosi cha Simba. Kikosi cha Simba kimekuwa hakina mabadiliko makubwa sana kwenye michezo yao mingi, zaidi sana eneo labda la mbele kuendana na approach ya mechi. Mara nyingi kocha akiwa anataka kuhold zaidi timu atamwanzisha Ateba, akitaka kushambulia zaidi Mukwala. Selection ya mchezaji bora zaidi wakati wanahitaji matokeo siku ya kesho, kwa mawazo yako ambayo hamna mtu anaweza akayapinga, unadhani ni Mukwala, Ateba?
Kwa mechi ya kesho mimi nafikiri wangeanza na Ateba. Kwa sababu ukiangalia namna wanavyocheza Berkane ni timu ambayo pia inategemea sana hub kwa maana ya huku nyuma. Ile defense yake kwa maana 4 na 5 pia hata na 6 wao ndio watu wanapiga pasi nyingi sana za kuanza kuitengeneza acceleration ya timu yao. Transition yao unaona inaanzia hapo. Kwa hiyo kwa Simba ni lazima wasiwape nafasi ya utulivu wale watu wa nyuma. Mtu pekee anaweza akawafanya kwamba wasio na utulivu kwanza ni Ateba. Kwa sababu hicho cha kwanza Simba wanabidi wakitengeneze. Sasa sijajua kocha yeye anataka kufanya nini, lakini bado najua Mukwala atakuwa na nafasi ya kuingia, na wakati mwingine kama Simba wakiona kama wanahitaji magoli zaidi wanaweza saa zingine wakafanya hata hiyo double striker wakaingia watu wote wale kwa ajili ya kuwa pressure zaidi wale, lakini lazima wakubali kwamba mtu atakayewasumbua wale watu wasio na utulivu ndo anahitajika kwenye kuanza hiyo mechi.
Swali la kizushi, maneno yamekuwa mengi huko, mikono ya watu kuelekea kwenye mchezo huu, masuala ya ulozi yametajwa sana, vitisho vingi kwenye presi za Simba tumevisikia na vitu kama hivyo. Take yako kwenye hili.
Mimi bana siamini ushirikina. Mimi siamini. Na ndio maana hata mara nyingi nimesema, utanisamee watu wote ambao wanakuwa kwenye kitengo cha ushirikina kwenye hizi klabu zetu kubwa, huwa ni masamjo tu. Ni watu ambao wanataka tu, wana miradi yao, wanataka wapate kitu kidogo. Lakini mimi siamini. Lakini wanaoamini wapo wanaamini. Lakini football ukipita kwenye misingi yake unakuja kugundua hicho kitu hakipo. Kwa sababu hebu angalia. Tuseme Manchester juzi wamekosa kombe, wamerogwa. Tottenham wameroga sana. Lakini hakuna, utakuta tu ni maandalizi. Sasa hivi Madrid imeanza kuyumba pamoja na hela. Maana kutaka kuniambia mganga wao kachoka. Utaangalia ni strategy za mpira, vitu vya kubadilisha ni vya mpira, na wakibadilishwa watarudi. Barcelona sasa hivi wamerudi kuwa bora baada ya kustruggle kutokana na kile kipindi cha kina Puyol, Pique, Xavi, Iniesta wanaondoka, hawa wamedrop, kina Messi wameondoka, wamedrop. Wameanza kutengeneza watu upya sasa hivi wamerudi, kuna kina Yamal, kina na wengine wengine ambao wanafanya vizuri. Kulikuwa kuna mganga pale. Sasa kwa nini sisi tutegemee mganga? Na kama mnasemaga bana sijui huko Sumbawanga ni hatari sana, sijui mbona hawapo hao watu sasa wa kune huko Sumbawanga wenyewe hata timu hakuna, au sijui Bagamoyo, mbona Bagamoyo hamna hata timu ya daraja la kwanza. Kwa hiyo hivi vitu vimekuwa ni vitu vya watu na imani tu za kuamini, na saa zingine ni miradi ya watu kujipatia fedha zao, lakini hayo mambo mimi siamini. Na wakati mwingine hata kusema Hawa wametuingilia na nini, inaweza ni sababu za watu kutaka kuweka mazungumzo mengi tu. Lakini kama nyinyi mnajiandaa, mnaweza mkafanya mambo yenu. Kama kuna upande mwingine labda wanajipendekeza labda kwa Waarabu, sababu nimeona kajamaa kamoja wanasema sisi askari ka Zanzibar sijui ka nini, kako busy na Waarabu, ni vitu vya
Mganga amesafirishwa kutoka Tanga.
hakuna, ni mambo tu ya hovyo, mambo ya kitoto kitoto. Hata yule kukaa pale unajionyesha huko na wale Waarabu ni tu vitu tu hovyo hovyo tu na kuonyesha udhaifu, si ndio? Lakini ni vitu ambavyo naweza nikasema Simba kama wana concentrate na wanataka kufanya mambo yao, hawapasi kuvurugwa na vitu kama hivyo. Wawekeze na wafocus kwenye kile wanachokitaka. Hivyo vitu vingine vyote vinakuwa ni hadithi, hauwezi kuzuiwa na mganga wala hauwezi kuzuiwa na hako ka mtu kamoja ambacho kanapiga piga kelele tu, lakini unaweza ukazuiwa kama wewe utaanza kuconcentrate na yule kutoka kwenye kile ambacho unatakiwa kufocus.
Kwa sasa ubingwa wa Afrika inaonekana kuwa ni ndoto ya kila Mtanzania. Kila Mtanzania bila kujali klabu gani anaishabikia. Lakini mtu wa kwanza kabisa ambaye labda alikuwa mbele ya muda wakati huo akiufikiria, na katika kipindi ambacho wengi waliamini haiwezekani, yeye aliona hayo maono ni Bwana Mohamed Dewji. Hili lazima tuliweke sawa, licha ya kwamba wengi pia walifikiri. Huu ni mshikaji wako, rafiki yako ambaye mnazungumza vitu vingi. Kuelekea katika mchezo huu, labda kuna namna, kwa sababu huu ndo mchezo wa mwisho wa kuhalalisha hiyo ndoto kama inaweza ikatimia. Mpata nafasi ya kuzungumza naye na labda amesema nini?
Mimi sijapata kwa kweli nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu mara ya mwisho nafikiri kama wiki 3-4 alisema atakuwa kwenye mwanae anahitimu chuo kikuu, mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo sikutaka kumsumbua tena kwa sababu najua atakuwa kwenye mambo yake ya familia na nini. Kwa hiyo sikuzungumza nafikiri almost mwezi sasa. Kwa hiyo nikasema ngoja nimwache enjoy mambo yake na nini, lakini hata Simba ilipofika finali nilimkumbuka sana, kwa sababu siku ya kwanza aliniambia bana, mimi nataka Simba itengenezwe. Hii ndio kilikuwa kipindi anataka kuwekeza, ndio anataka kuwekeza, hajarudi Simba. Lakini nikawa nakumbuka ile rekodi yake kwamba wakati Simba inafanya vizuri mwaka 2003 alikuwa ni yeye na alikuwepo, kama kwa wale ambao wana picha zake unaweza ukamuona yuko pale anashangilia na nini. Wakati nafikiri Simba inaitoa Santos ya South Africa, sasa wanakwenda finali dhidi ya Stella. Kwa hiyo yeye alikuwa pale, Simba inaingia finali ya Afrika, yeye ndio alikuwa pale. Alivyotoka unaona mambo yakawa magumu sana. Alivyorudi ndio kilikuwa kipindi cha kuamka kwa soka la Afrika. Unajua watu hawataki kulisema hili. Sijajua kwa nini linawaumiza kulisema. Yaani mimi wasielewi. Na nataka kuwavika hii sifa watu wengine ambao hawahusiki kabisa, ambao walikuja baadaye. Kwamba baada ya kurudi Mo, Simba sasa ile robo finali zikafuruliza. Robo, yani ikawa timu zetu sasa kuingia makundi sio issue tena, Simba kuenda robo finali sio issue tena. Paka alipotoka yeye. Lakini alipotoka yeye akaacha robo finali, robo finali, robo finali, amerudi tu kwa mara ya kwanza straight to the final. Sasa nikaanza kuona kama huyu jamaa, mimi siku ya kwanza aliposema mimi nataka Simba nitengeneze ianze kupata budget kubwa taratibu mpaka tufikie, maana mfano wake ilikuwa TP Mazembe ya Al Ahly. Lakini leo hata ukiangalia mfano tunaizungumza TP Mazembe na Simba kwa kipindi hiki current, watu wataizungumza Simba zaidi, Mazembe inaonekana kama imesha lose hivi au inataka ijitafute upya. Kwa hiyo ilivyoingia finali, mimi mwenyewe natamani Simba wachukue ili aweze kutimiza ndoto yake ile na kutuonyesha kwamba kulikuwa kitu ambacho kinawezekana. Lakini Simba kwa sababu wanaingia finali ya Afrika kwa mara ya pili, ingependeza sana kama wangelichukua hili kombe pia. Kwa maana acha wameingia muda mrefu, wanakuja kurudi sasa hivi hata ile kombe la CAF lilishaondolewa, sasa hivi inaonekana ni kombe la shirikisho, lakini kama wameingia finali na wakachukua, nafikiri itakuwa ni chanzo kipya kwa timu za Tanzania kujijenga upya na kuamini zaidi kwamba sasa level sio robo finali peke yake, waweza wakaenda finali peke, kwa sababu ukizingatia misimu miwili nyuma tayari Yanga walikwenda finali. It was like a surprise. Ukiangalia timu ilikuwa inakwenda robo finali mara nyingi ambayo watu walitarajia ndio itaenda finali ilikuwa Simba, lakini Yanga wakaenda pale wakavuka mpaka finali. Bahati mbaya hawakupata nafasi ya kuchukua ubingwa, kwetu ikawa sio kitu kizuri kwa sababu Yanga wangechukua pia ingekuwa ni sehemu ya kuzivuta timu za Tanzania. Na inawezekana hata pia wamewavuta hata Simba sasa kuongeza nguvu kwamba robo finali sio mwisho, sababu kipindi kile Simba walikuwa hawana mtu anawaonyesha unaweza kaenda zaidi ya robo finali, si ndio? Lakini wakaenda zaidi ya robo finali. Kwa hiyo unaona inaweza kama imechangia pia Simba kuona sasa hawa sisi kwenda robo finali mara nyingi hao wametupita, acha na sisi tupambane. Wamepambana vizuri, wamekwenda finali. Sasa wako finali, ni vizuri wakalichukua hili kombe, na kwa sababu kumekuwa kuna bahati ya kumalizia nyumbani, Hata kama kuna ugumu, lakini kama maandalizi ni bora, wakifanikiwa kuchukua watakuwa wametimiza ndoto ya mdau na rais wao. Lakini itakuwa ni chanzo na ufunguo mpya wa mpira wa Tanzania kwamba fainali sio issue tena na kuchukua kombe inawezekana.
Kwa kumalizia, kuna wachezaji wengi wa Simba ambao ni kama wadogo zako. Zungumza kwa niaba sasa ya Watanzania wote, kama watapata nafasi ya kusikia kuelekea katika mchezo.
Sasa wote ni wadogo zangu mimi, kwa sababu watu ambao wa age yangu pale wakati anacheza na ni age.